Halo, halo. Halo, halo. Hey, halo, halo. Halo, halo.
Haya, tuwapigie makofi mazuri sana. Wanasema SHA yetu na Mayana. SHA yetu
And this one helps us be able to deliver these services at the grassroots level. Equally, we have been able to train these community health volunteers on key ICCM, integrated case management. These are management of childhood illnesses at the community level. And our
Around 50 people right now. Right now, since morning.
Yes, I am.
Yes, thank you, CS. Thank you, CEO. So here we are at Samburu County. The population is 310,000. CS, 2 weeks ago, you
Tutaelekea stadium. Karibu waziri.
We are also celebrating and flagging off the World Blood Donor Day in Samburu County at the County Referral Hospital, Samburu County Referral Hospital. To mark this day across the world and across Kenya, joined by the governor of Samburu and other leaders, including the PS Medical Service. 1, 2, 3.
Tushangilie tafadhali.
Na tushangilie kabisa.
Asante sana. Tushangilie kabisa. Asante Mheshimiwa Waziri. Sisi wengine sasa tunaelekea hadi stadium. Karibu sana Mheshimiwa Waziri ili pia
We are flagging off the Social Health Authority Taifa Care Initiative rollout in Samburu County today at Samburu County Referral Hospital. 1, 2, 3.
wapi makofi tafadhali, tushangilie official registration ya SHA. Tuendelee kupiga makofi wananchi, tafadhali tushangilie serikali zetu zinapofika. Na baada tafadhali. Haya. Asante. Mheshimiwa Waziri, ngoja. Mheshimiwa Waziri tena kwa heshima sana Mheshimiwa Waziri, uweze tena kutueleza kuna flag off ya World Blood Day. Flag waziri, bado waziri kidogo tu. Tusonge kabisa. Hapo hapo sawa. Waziri karibu sana kwa ajili ya kupanda mti, karibu sana. Karibu sana waziri. Karibu sana waziri. Karibu sana waziri.
Haya, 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 haya. Basi. Matakweli taa. Amu kajo kulie ntae tenkiyama. Matakweli taa. Sawa. Maipanga taa duo ena kata. Maipanga taa watu tase kidogo. Haya, maipanga watu nyeusi kidogo.
Wetu ambaye ni Anthony anafanya kazi na wewe, na tunajua huyu kijana ako na ni mdogo, lakini amefanya kazi kubwa sana kwa nchi ya Kenya. Na sisi kama Wasamburu leo, na naomba tu wale wanaongea na waziri, nataka tukushukuru waziri in a special way. Asante waziri. Jambo langu la pili, kwa sababu sikutaka hii kupite, nataka kushukuru kwa sababu ya kijana wetu Anthony ambaye anafanya kazi katika wizara. Tunajua ni kijana mdogo, lakini ile kazi amefanya kazi mzuri sana waziri. Mimi niko katika committee ya health na tangu SHA ianze nimekaa na wao day one kuuza hii idea, wakitueleza pamoja na the technical team ya president ambaye wako hapa, Dr. Mwai na pia Mturanira. Wakati walianza kuuza mtoto SHA, mimi nilikuwa the first day in the table, na tulijaribu, walituelezea, tumeelewa. Na leo hii kazi ambayo tunaisherekea leo ya SHA, na tumesikia witnesses wakisema kwamba SHA inafanya kazi, ni kwa ajili ya kazi ambaye akili, energy, time ambaye hawa vijana wetu wamefanya. And I want to thank all of you for the good work you have done for the country, for the people of Kenya. Na hii haitasahaulika milele. Hata Thuranira na Mwai wakienda forever, hii mmebakisha alama ya kukumbuka in generations to come. Kwa hivyo nataka kuwashukuru sana kwa ajili ya hiyo. Pia nataka kushukuru rais wetu President William Samoei Ruto kwa sababu SHA ni kama mtoto wake. Rais anajua sisi kama wabunge na wafanyikazi wa idara zingine tuko na insurance ambayo inatusimamia, lakini yeye alileta insurance ya SHA isimamie raia wale hawangeweza kujilipia insurance zingine yoyote, ili kwamba mwananchi wa Kenya kila mmoja akihitaji matibabu aweze kupata matibabu bure, na akienda pale hospitali za juu aweze kushughulikiwa na serikali. Kwa hivyo in a special way I want to thank our president for thinking about the people of Kenya and minding about the health of the people of Kenya.
Ataachilia aje? Na Duale ako kando yake. Ya pili, tunasimama na governor, tunashukuru sana. Nimeguswa roho leo, tumesukuma hiyo mambo ya blood bank Samburu tangu tulikuwa tunaenda kuchukua damu Nakuru, na saa ingine ni damu mbaya. Ndio hata siku hizi unapata Wasamburu wengine hapa sio Samburu 100%, wamewekwa damu yenye hatujui mahali imetoka. Lakini sasa kama ni damu yetu na ya pastoralist wetu tutadonate. Hata mimi nilikuwa ni donate damu, daktari akaniambia kwa sababu tuko mkutano ndaweza zimia, wacha ni donate kesho. Watu ya county pia nyinyi mtoe damu. Yaani polisi wanakuja hapa, polytechnic wanakuja hapa, naona admins wetu hapa. Next time nataka wa staff wa county wakuwe number 1 kutoa damu na mawaziri. Na unajua watu ya county pia kwa sababu wako na pesa wamenona kiasi. So hiyo damu ni fresh. Na waziri, kitu moja pia. Unajua problem ya SHA initially approach was bad. Kabla wewe hujaingia tulikuwa tunatumia tu commissioner na ana capacity, na saa ingine watu tangu wewe umeingia health na kupitia viongozi na county government, sasa ndio SHA inasikika and keep up. The problem was the approach initially.
DHA tumefunga mahospitali zaidi ya 1,000. Daktari ni bandia, hospitali ni bandia, anasema ni level 4 na ni level 2, anasema ako na theater, hana theater. Hata ule daktari anakutibu ndani ya hii program ya SHA, tutajua huyo daktari amesoma ama hajasoma, kwa sababu license yake iko kwa system.
Ile dawa unapewa, tutajua hiyo dawa ni fake ama ni sawa, na tutajua kutoka kwa system. Hata hiyo facility, ile pesa inauliza, system inasema hii pesa ni ya ukora. So kama wewe ni daktari bandia, kama wewe ulikuwa umezoea kuibia pesa ya umma kupitia NHIF, sasa SHA, tafadhali usikuje karibu na SHA. There is no quick money to make in SHA. And we shall expose all fake, fraud, fake health facilities across the country. To celebrate this life-giving, we want to confront the challenges that continue to hinder our blood and transfusion services. We want to create public awareness. We want to unpack the cultural myth and persistent information and the underfunding and the inadequate infrastructure for the collection, processing, and the storage of blood across many of our counties. Blood is unique and is replaceable with no substitute when urgently needed. Wakati unahitaji damu, hakuna kitu kingine unaweza kubadilisha na hiyo damu. Ni lazima upewe damu. And that's why the Ministry of Health has classified blood and its components as very essential medical products within the framework of universal health coverage, a key pillar and a signature program of our administration and under the leadership of our president. A single pint can save up to 3 lives by supporting trauma care, surgeries, maternal emergencies, and treating childhood anemia. So blood donation is critical to reducing maternal and child mortality in our country. So we are all here today in Samburu. The whole leadership of both the government and the national and county government and community leaders, so that we tell our young people, vijana wetu, wawe katika mstari ya mbele kwa kutoa damu. And a reliable blood supply is vital and important for equitable health care. To our current donors, the many we have awarded today and honored them, we want to tell you thank you. You are the lifeblood of our system. Let us all become blood ambassadors and be our brothers and sisters. And I want to thank our elders who made commitments on behalf of the pastoral counties and many other counties where people shed blood every day. We want to turn that into donating blood. If you have to do something with your blood, you're better off if you donate to save another life, but you don't sacrifice one life. Today, Governor, we want to assure you that we have made a contribution as the national government. We have launched and equipped a satellite blood center at the Samburu County Hospital, Referral Hospital, with very critical blood processing equipment, making Samburu now self-reliant in blood services. Na pia nataka niwaambie watu wa, kama waziri wa afya, watu wa Samburu, gavana na waziri wa afya, kwa mara ya kwanza tangu dunia ianze tumefanya Samburu County Referral Hospital iwe teaching hospital, na tumeleta teaching hospital for our internship students. Na kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 madaktari wanne wa interns watakuja hapa Maralal, and for the first time now your hospital will be a training facility for our internship program, and we will keep on increasing the number of interns coming to.
We want Kenyan doctors to go to far-fledged, not only Kenyatta Hospital and Kenyatta University Referral. We want them to come and know the tropical diseases that are very common in the far marginalized areas of our country. Beginning June, the ministry will initiate a discussion with key stakeholders, followed by a nationwide public participation across all our 47 counties. And we want to ask people to contribute to the quality of healthcare and patient bill. It's a very important bill. We want health workers, civil society, regulators to play a key role. Hiyo ilikuwa ni maneno ya siku ya World Blood Donors Day. 80% ya nchi yetu, wananchi wa nchi yetu hapa, our citizens, walikuwa hawana bima ya afya. Wengine walikuwa tunawachangia kwa harambee wakigonjeka. Wengine walikuwa wanakaa nyumbani mpaka wanakufa. Ndio hii bima ya afya, Taifa Care, Universal Health Coverage, ili Wakenya wakuwe sawa. Kama rais yako na bima ya afya, mawaziri wako naye, gavana ako naye, wafanyikazi wote wa serikali ya kaunti wako naye, wafanyikazi wa serikali ya national wako naye. Mbona mama mboga, kijana ya boda boda, wamama wetu, mbona hawana bima la afya? Kwa ile swali iliulizwa, Wakenya walijiuliza miaka 15 20 iliyopita. Wakenya milioni 23.6 wamejisajili bila kusawishishwa na mtu yoyote. Jana pekee, kila usiku mimi na rais na PS na DG na CEO wa SHA na CEO wa digital tunaambiwa ikifika saa 4 ya usiku. Jana kufikia saa 4 watu 64,000 wamerejista katika Social Health Authority. Hii social health, hii bima ni aina mbili, na mnisikize watu wa Samburu vizuri. Kuna ile serikali ya Mheshimiwa William Ruto na serikali ya yetu inalipa bure, unahitaji tu kurejista, inaitwa primary health care. Ukienda dispensary, ukienda health center, chochote mahali popote nchi yetu, hata ukiwa mtu ya Samburu lakini uende Laikipia, uende any dispensary, wewe unahitaji kurejista. Utapewa dawa, utaona daktari consultation, utaangaliwa kwa laboratory. Kama ni mama clinic, anaenda hiyo clinic, na hiyo ni bure, na hiyo pesa yako inalipwa na serikali kupitia SHA. Na gavana leo mimi na